Sehemu ya sita, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Higino alikuwa anaendelea tu na mishemishe zake kama kubanika samaki pamoja na nyama kama kawaida. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya saba ya simulizi hii nzuri ya Tembele la Uwani, msimu wa pili, season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hautaipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, basi utaipata katika application ya SMX app ambayo unaweza kuipakua Play Store kama unatumia Android, yani simu ambayo si iPhone, Android, simu ya kawaida, smartphone, unaweza kutumia kupakua application ya Play Store, halafu kapata simulizi nyingi ambazo tunazisimulia hapa katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix, kwa sababu zinaanzia huko zaidi ndipo baadaye zinakuja hapa. Saa 12 za jioni tayari Hilda alikuwa ameshapinduliwa mara kadhaa, hata yale majimaji ya utelezi yaliyopakwa yalikuwa ameshakauka tayari na maumivu yalikuwa ameshaanza tena upya ambayo aliyasikia vyema akiwa ameinama na kisha kubinuliwa makalio yake madogo. Babu, utaniua mwenzio, kitumbua kinawaka moto babu, choma kwanza nipumzike babu, chomoa chomoa. Sasa Hilda alikuwa anapiga kelele za wazi kabisa ambazo hizi zilikuwa zinaashiria kwamba alikuwa anasikia maumivu makali sana. Vumilia kidogo nimalize mjukuu wangu, vumilia kidogo nimalize, alizungumza vile babu Mabudi ambaye alikuwa anaendelea kupampa kama kawaida, na kwa alikuwa ameshikilia kwa nguvu kiuno cha Hilda na kisha kukivuta kwake kama vile alikuwa anatwanga nje ndani hivi. Hapo Hilda alitulia kidogo akiwa anasubiri babu amalize kama alivyokuwa amesema. Zilipita dakika 5 nyingine za maumivu makali sana kwa Hilda. Sasa Hilda alikuwa anahisi kama vile alikuwa anaingizwa chuma kigumu kwenye kitumbo chake kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Babu, mbona umalizi jamani, babu mwenzako naumia, alikuwa analalamika vile Hilda akiwa anajaribu kujitoa, lakini babu alikuwa amembana kwa nguvu kiuno chake na kufanya shindwa kabisa kujitoa. Subiri kidogo mjukuu wangu, ziko njiani, Ziko njiani zinatoka sasa hivi, alizungumza vile mzee Mabudi huku akiwa anaongeza spidi ya kupiga nje ndani. Ungesema kwamba alikuwa anamaliza sasa hivi kama ambavyo alikuwa anasema, lakini wapi, maana zilipita dakika 5 bila dalili yoyote ya kutoa mzigo. Hapo Hilda alipata wazo la kupeleka mkono wake mmoja kwenye dudu la babu na kisha kulichomoa na kisha akalipandisha kwenye tundu la juu yake. Basi babu, hamia huku, mimi huko naumia sana babu, kitumbua kinawaka moto, alizungumza vile Hilda. Na wakati ule babu alikuwa kwenye mwendo wa kupampu na ile tu anapeleka mbele kitu kikaingia upande wa pili, yani ilikuwa kwenye makalio. Hauwezi kuamini, Hilda hata kushtoka kabisa. Dudu likazama kama lote bila hata kusita sita kwamba ile njia ya pili ya tope labda ilikuwa mpya. Hilda hakushtoka kabisa. Ni wazi kabisa kwamba msichana huyu alikuwa ameshazoea kama mchezo kama ako. Babu aliendelea kupamba kama kawaida akiwa anatumia tena dakika kama 25 hivi, kiasi cha Hilda kuanza kusikia nako kuliko kunaanza kuwaka moto. Alikuwa anatamani kujitoa, lakini bahati ilikuwa upande wa Mabudi, maana kama alijua kilichokuwa kinafuata hivi, kwa sababu alikuwa amemkamata kwa nguvu eneo la kiuno tena kwa mikono yote miwili, kiasi cha Hilda kushindwa kabisa hata kujipapatua. Babu aliendelea kutwanga kama kawaida tu. Babu, naomba chomoa kwanza, nataka kwenda kukojoa, alilalamika vile Hilda, lakini babu alikuwa kama hamsikii kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu alikuwa anaendelea kutwanga kama kawaida tu. Zilipita dakika 10, babu alikuwa anaendelea kutwanga kama kawaida. Hilda hakuacha kulalamika kwamba alikuwa anasikia maumivu makali sana. Babu, utumbo unatoka mwenzako, utumbo unatoka mwenzio babu, alikuwa anazungumza vile Hilda, sambamba na harufu mbaya ya haja kubwa ilikuwa inasikika mle ndani kwamba ilikuwa inatoka. Babu, unaua mwenzio, nimekoma babu, siwezi kuja tena huko, alikuwa analalamika vile Hilda, ambaye sasa bahati ilikuwa upande wake, maana babu naye wakati ule ule alikuwa anawakaribisha wazungu ambao walitoka kwa uchache sana. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kuwatoa mara nyingi sana kwa siku ile, na tena kwa masaa 5 mfululizo ya show ile. Yaani babu, leo umenikomesha kabisa, alizungumza vile Hilda, ambaye alikuwa anaisikilizia tu dudu ilikuwa inatoka kwenye mpango wa jirani na kitumbua. Ilikuwa inafuatiwa na kitu kama tui zito la nazi vilikuwa linachuruzika kutoka kwenye mlango ule na kushuka kwenye kitumbua. Tatizo wewe ni mtamu sana mjukuu wangu wewe, Alizungumza vile babu ambaye alimchukua Hilda na kumpeleka nyuma ya nyumba kwa ajili ya kujisafisha. Sasa hapo ndipo Hilda alipoanza kujua kwamba ni kwa nini mama yake alikuwa anashindwa kutembea siku zile mbili zilizopita mara baada ya kuja huko peke yake. Maana kiukweli kila alipokuwa anajaribu kupiga hatua alikuwa anashindwa. Chupi haikuvalika kabisa Hilda. Ilimlazimu kutembea bila nguo hiyo ya ndani kuelekea mpaka nyumbani Luhila, na kwa alikuwa anatembea kwa kutanua miguu yake kama vile mama yake alivyokuwa anafanya juzi. Kumbe hata mama atakuwa alifanywa kama hivi, aliwaza pale Hilda huku akiwa anaendelea tu kutembea miguu ikiwa imetawanywa kushoto na kulia, na kagiza usoni mwake kalikuwa kanaendelea kutanda tu kwa sababu jioni ilikuwa imeshaanza kuingia. Lakini tamu sema tu anatumia muda mrefu sana babu, alizungumza pale Hilda ambaye katika akili yake hakupanga kabisa kurudi tena kwa babu huyu, maana shughuli yake ilikuwa ni pevu kweli kweli. Sina Mengi tayari alikuwa ameshamaliza muda wake wa kuhudumia pale kazini kwake, yani pale baa, lakini hakuondoka mapema. Aliendelea kuwepo pale pale baa kuvizia mwanaume atakayejipendekeza, pengine angemsaidia kupata pesa ili kesho aende sehemu ambayo palikuwa na ile meno ya bandia, maana hakuwa na jinsi zaidi ya kutafuta meno mapya mengine tu. Sina alitulia tu pale kazini kwake, yani kuchile baa, na kwa muda wote alikuwa anamuwaza yule kijana ambaye alimvunjia meno yake kisha kuondoka bila kumpatia hata shilingi 100. Shenzi sana yule kaka, yani kunitia dudu kote kule, alafu naambulia kuvunjiwa meno yangu tu. Ole wake nikimuona hakika atatoa pesa yangu ya meno yote. Aliendelea tu kukamia vile Sina Mengi huku akiwa anaendelea tu kuangaza macho yake, pengine angemuona hata mteja mmoja alielewa sana kusudi aende kujipendekeza kwake, maana kiukweli kabisa ni kwamba wateja wake walikuwa ni wale ambao walikuwa wameelewa kabisa kiasi cha kupoteza kabisa network, kwa sababu waliokuwa na akili zao walikuwa na mkataa kabisa Sina Mengi. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na muonekano wake. Ukweli mpaka saa 2 usiku Sina hakuona dalili za kuwepo kijibuzi cha kukichuna kabisa, na ukweli alikuwa anahitaji kiasi cha 5,000 kama kianzio cha hospitali. Mwisho akajikatia tamaa kabisa na kuondoka zake, na kwa mkononi alikuwa na shilingi 1,000 tu na 500 ambayo hii alikuwa ameibana tu kwenye chenji za wateja. Kesho nitaenda hivyo hivyo, nitaomba tu wanisaidie ama wanikopeshe. Unadhani nitaishi hivi mpaka lini jamani? Alikuwa anawaza vile Sina Mengi huku akiwa anaondoka zake kuelekea nyumbani, huku hakuacha kabisa kumlaumu na kumwazia vibaya kijana Idi kwa kile ambacho alikuwa amemfanyia. Saa 2 mara baada ya kumaliza kuswali, familia ya mzee Mahmudi ilikusanyika mezani tayari kwa kupata chakula cha jioni, kasoro Taribu ambaye huyu hakushiriki hata swala ile ya insha. Pale alikuwepo Mahmudi mwenyewe, mke wake Mama Soraya, lakini pia alikuwepo Soraya mwenyewe na dereva wake Leila ambaye kwa sasa ni kama alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Soraya, japo alikuwa anafanya kazi pale kwa Mahmudi na kulipwa mshahara kama kawaida kama wafanyakazi wengine, yani akina Subira ambao hawakushiriki meza moja na familia hii. Soraya, kumbuka kesho tunamaliza kazi ya kufanyia majaribio wale waajiriwa wapya, kwa hivyo usichelewe sana kurudi kama ulivyofanya leo, alizungumza pale mzee Mahmudi ambaye kutoka mchana alikuwa anaonekana kuwa mwenye mawazo kidogo na alikuwa anashindwa kumtazama binti yake usoni tu. Nitawahi baba, saa 2 nitakuwa natoka hapa nyumbani kuelekea ofisini, au utatusubiri? Aliuliza pale Soraya. Hapana, nitawahi kidogo kuweka mambo safi, na tena ukiweza uwahi kufika kabla ya hiyo saa 2, maana inabidi saa 2 tu tumeshaanza na saa 7 inabidi niende kule baraza la wazee kule, alizungumza vile mzee Mahmudi huku akiwa anaonekana busy, alikuwa ameinamia sahani yake tu anakula. Hivi vipi jamani kuhusu yule kijana aliyekusaidiaga kipindi kile, mlimpata? Aliuliza vile mama Soraya wakati ule Taribu alikuwa anaingia pale sebuleni. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ametoka kulala. Asalamu alaikum, alisalimia vile Taribu kwa akiwa anakaa kwenye meza ya chakula na akijiunga na familia ile ambayo ilikuwa imekaa mezani tu. Wa alaikum salam. Salamu hii iliitikiwa na Soraya pamoja na Leila, lakini mama pamoja na babake na Soraya wao walimtazama tu Taribu kwa mshangao, kijana ambaye wameishi naye pale kwa miaka mingi sana. Kumbe ulikuwa kwako eh? Mbona hukuja kuswali insha? Aliuliza vile shangazi yake Taribu, yani mke wa Mahmudi ambaye ndiye mama yake na Soraya. Nilipitiwa na usingizi shangazi, alizungumza vile Taribu kwa akiwa anaanza kujizavia chakula ambacho kiukweli mimi Felix Mwenda chakula kama hiki huwa naishia kukionja tu kwenye sikukuu za watu kama vile send off ama harusi, maana kulikuwa na mazagazaga na mapochopocho kibao, na kilipita kimya kirefu watu walikuwa naendelea kula tu. Mara baada ya kimya cha dakika 5 babake na Soraya ndiye aliyevunja ukimya kwa mara nyingine tena. Eti Soraya, hujaniambia imekuwaje huko ulikoenda, imekuwaje kwaje? Ama umegundua chanzo cha moto ni kitu gani?
Aliuliza vile mzee Mahmudi huku akiwa anaendelea kula tu. Hapo Soraya alisimulia kama alivyokuwa ameelezwa na mzee Frenki, huku Taaribu alikuwa anashtuka kimoyomoyo tu kila hatua ya simulizi ya Soraya alivyokuwa anasimulia, maana aliona kama vile ilikuwa na muhusu kabisa. Na ni kweli ilikuwa na muhusu, kwa sababu mchomaji wa duka lile la mzee Frenki alikuwa ni Taaribu mwenyewe. Kwa hivyo ndo anahisi kwamba huyo kijana akarudi usiku na kuchoma duka lake? Aliuliza vile mzee Mahmudi mwishoni mwa simulizi ya Soraya. Ndio. Na anasema kwamba ni kijana mkorofi sana. Alichukua sigara bila hata kulipa, lakini pia alimtolea vitisho. Lakini nimeshamwambia kwamba aende kituo cha polisi. Alizungumzia vile Soraya, na hapo Mahmudi alitabasamu kidogo. Hapo utakuwa umemshauri vyema kabisa. Sasa umemsaidiaje huyo mzee? Aliuliza vile Mahmudi huku akiwa anaendelea kula tu, huku Taaribu akiwa anateseka kwa chuki na wasiwasi wa baadhi ya maneno ya Soraya kwamba alikuwa amemshauri mzee yule eti aende polisi kutoa taarifa. Nimeahidi kumpatia kiasi kidogo cha pesa kusudi arudishe duka lake jipya kabisa, alizungumza vile Soraya ambaye alikuwa anamalizia kula na kisha kuanza kunawa. Unamshauri aende huko polisi kwani unajua huyo kijana alimkosea kitu gani mpaka akafanya hivyo? Aliuliza vile Taaribu kwa sauti ya kukosoa hivi. Ataeleza mwenyewe tu akishakamatwa. Kama alikosea ndio maana akachoma, basi ataeleza tu, wala hamna shida. Alizungumza vile Soraya, ikiwa ni jibu la mkato tu, jibu ambalo lilimkera sana Taaribu ambaye alijua fika kwamba ni yeye ndo atakayejua siku hiyo akikamatwa na polisi. Soraya, wewe hujui tu mambo ya mtaani huko, uingilia tu kusudi wakuteke tena kama ile siku. Alizungumza vile Taaribu kwa sauti iliyoashiria kwamba hakupenda kabisa kile ambacho Soraya alikuwa amefanya kwa mzee Frank. Wanitekele wakionyesha mtema kuni, mbona walikimbia? Na safari namwambia kwamba wang'oe kabisa pua zao. Alizungumza vile Soraya akiwa anamaliza kunawa na kuelekea chumbani kwake akiwa anajiandaa na safari ya kwenda kwa Leila kama ambavyo wazazi wake walikuwa naamini, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anaenda kwa Higino kama ambavyo sisi tunaelewa. We haya tu, lazima ujue kwanza sababu ya ugomvi wao. Wanadhani mtoto na akili zake anaweza kufanya hivyo bila kuwa na sababu yoyote ile? Alizungumza pale Taaribu, lakini ni kama alikuwa anamueleza Soraya ambaye alishatoka pale sebuleni tayari. Unadhani kuna sababu ya maana mpaka kuchoma duka la watu? Ni mibangi tu anayovuta ovyo ovyo hao vijana hawa. Alizungumza vile mamake na Soraya, na hapo Leila akakumbuka siku tatu zilizopita kwamba alikuwa ameona kipisi cha bangi chumbani kwa Taaribu kabla hajashikwa na tumbo la kuhara, na baadaye kuthibitishwa na Soraya kwamba ni kweli kabisa Taaribu alikuwa amerudia tena kuvuta bangi pamoja na sigara. Mahmudi alikiona kitendo cha Leila kumtazama sana Taaribu mara baada ya mke wake kutaja bangi, na akamtazama Taaribu ambaye licha ya kutazama chini, lakini alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameshikwa na aibu na kujishuku. Soraya mama, jitahidi basi kula haraka muwaye, muda umeenda sana, alizungumza vile mama Soraya, na hapo ndipo Taaribu alipogundua kwamba Soraya alikuwa anatoka usiku ule. Hakika alishangaa sana, maana haijawahi kabisa kutokea Soraya akatoka usiku, na aliweza kulithibitisha hilo dakika 10 baadaye. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Soraya akitoka chumbani kwake na mkoba wake mkubwa, na huku alikuwa amevalia baibui lake pamoja na nikabu kama kawaida. Bye mama Baba bye. Tutaonana kesho tukijaliwa, aliaga vile Soraya, huku Leila naye alikuwa anampokea mkoba ule na kisha kuongoza nje. Kwa makini sana Soraya, Usile vitu vya ovyo ovyo huko. Waambie asante sana kwa zawadi, japo hujasema kabisa zimetoka wapi, alizungumza vile mamake na Soraya akiwa anamaanisha kwamba ni wale samaki pamoja na kanga wa porini. Leila, mwangalie vizuri Soraya, sawa? Alisisitiza vile mamake na Soraya, na Leila kaahidi kufanya vile, kisha waliondoka. Wazee sita, yani mzee Komba mwenyewe wakiwa pamoja na mke wa mzee Komba, yani mama Hilda ambaye hakujua kabisa kilichomkuta binti yao huko kwa mzee Mabudi. Tayari walikuwa wameshalewa vibaya mno, na sasa walikuwa wanakaribia kuingia nyumbani kwa mzee Frank kusudi wakamsanifu na kurudi waendelee tu kunywa ulanzi kama kawaida. Njia nzima walikuwa wanapiga kelele na kuimba nyimbo za mafumbo tu, walikuwa wanampiga vijembe tu mzee Frank. Wazee wale walitembea kwa mwendo wa nusu saa nzima bila kufika nyumbani kwa mzee Frank. Ndipo Ngonyani sasa machali akamcheza. Jamani, mbona tunaelekea sasa mwishoni mwa kijiji? Ina maana kwa mzee Frank tumeshapita? Aliuliza vile kwa sauti ya kilevi bwana Ngonyani. Kweli wewe umeelewa sana wewe. Tumeshapita vipi sasa? Aliuliza vile Njogopa kwa sauti ile ile ya ulevi wa kupindukia, na wote saba walikuwa wanazungushana nyuso zao kuhakikisha kama kweli walikuwa wamepotea kama walivyosema Ngonyani. Ni kweli jamani, tumepitiliza. Hebu turudini jamani, alizungumza vile Ngogi huku akiwa anaongoza kugeuka kule ambako alikuwa ametoka na kuanza kutembea. Safari hii walikuwa makini sana kutazama nyumba ya mzee Frenki.
Alama yao kubwa ilikuwa ni kuangalia mabaki ya duka lake ambalo lilikuwa limeungua. Mara baada ya kutembea tena kwa mwendo mrefu kidogo, ghafla wakashtuliwa na Ngonyani. Jamani, si hapa tunataka kupita tena, alizungumza vile Ngonyani huku akiwa anaonyesha gofu la duka lililokuwa limeungua, lakini macho ya mwenzake hayakutazama lile gofu. Wote walikuwa wanatazama jengo jipya la vyumba viwili ambalo ni kubwa mara mbili ya lile duka la mwanzo, na tena lilikuwa ni jengo la kisasa zaidi ambalo hili lilikuwa limefikia usawa wa madirisha katika ujenzi wake, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ujenzi ulikuwa unaendelea. Pengine ulikuwa umesimama kwa ajili ya muda ulikuwa umeshaenda muda ule. Jengo hili lilikuwa pembeni kidogo ya duka la zamani ndani ya eneo lile la mzee Frank mwenyewe. Ni hapa kweli jamani, ama tumepotea tena? Aliuliza vile mzee Ngogi kwa sauti ya kilevi huku akiwa anafinya finya macho yake kwa mangamngamu hivi. Na huku mzee Komba pamoja na mke wake mama Hilda walikuwa wanatazamana kwa macho ya mshangao mkubwa sana. Walikuwa wanahisi kwamba pombe walizokuwa wamekunywa zilikuwa zimeanza kuondoka vichwani mwao. Yaani hawakuamini kabisa kile ambacho walikuwa wanakiona. Karibuni jamani. Watu walishtuliwa na sauti ile kutoka upande wa nyumba kubwa. Walivyogeuka na kisha kutazama, walimwona mzee Frank pamoja na mke wake walikuwa wamesimama kwenye ngazi ya kuingilia kwenye mlango wa nyumba kubwa. Walikuwa wanawatazama tu kwa nyuso za tabasamu. Hakika mzee Komba pamoja na mke wake walishangaa sana. Aibu na simanzi havikuacha salama kabisa. Wakajikuta wakiwa wanaumia roho zao kweli kweli. Na sio wao peke yao, hata akina Ngogi pia nao walishikwa na hali kama ile waliokuwa wameshikwa akina mzee Komba pamoja na mke wake. Japo kwa mke wa mzee Komba ilikuwa ni zaidi, maana kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Yani licha ya mambo yote aliyokuwa amefanyiwa na Mabudi kiasi cha kushindwa kabisa hata kutembea, lakini bado watu hao walikuwa wanaonekana kujenga duka lingine, na tena duka kubwa kabisa la kisasa. Hakuamini kabisa mke wake na mzee Komba. Yaani hapa sio bure kabisa. Alijikuta akiwa anazungumza vile mama Hilda huku akiwa anamalizia na msonyo mrefu, na kisha alianza kuondoka, wengine wakiwa wanafuata nyuma wakimwacha mzee Frank pamoja na mke wake wakiwa watazama tu kwa mshangao. Mama Higino, hivi kama huyo kijana anayetaka kumchumbia yule msichana akiwa na mtoto mmoja kati ya hawa watu, nadhani itakuwaje? Aliuliza vile swali mzee Frank ambaye alishatambua kwamba ujio wa wale wazee pale haukuwa ni ujio mwema kabisa, kwa sababu licha kuondoka zao, lakini bado baadhi yao walikuwa wanamtazama kwa macho makali yaliyojaa chuki kweli kweli. Sijui wenyewe bwana, ama ndo watakuwa waliochoma duka letu nini? Aliuliza vile mama Higino huku akiwa anasogelea pale ambapo alikuwa amesimama akina mzee Komba, na kisha aliangalia angalia kama vile alikuwa anakagua kitu fulani hivi, maana alikuwa hajawaelewa kabisa wale watu walikuja pale kufanya kitu gani. Alikuwa hajaelewa mama Higino. Tayari wajumbe wa baraza la wazee walikuwa wameshapewa taarifa ya kuitwa kwa mzee Mahmudi kwenye baraza hilo la dini, na kwamba wangekutana naye saa 7 mchana siku ambayo ilikuwa inafuata. Kwa hivyo waliombwa kuwahi katika ukumbi wa baraza hilo kwa ajili ya kuendesha kikao hicho ambacho kilikuwa kinamlenga na kumhusu moja kwa moja mzee Mahmudi. Taarifa hizo ziliwafurahisha sana Maadhi pamoja na kijana wake Idi ambao waliona mafanikio yalikuwa yanakaribia kwa kasi sana, na walikuwa wanajua na kwamba walikuwa wanaelekea kushinda. Na katika furaha hiyo Idi alikuwa anaonekana alikuwa amekaa sebuleni pamoja na baba yake, na alikuwa anakunywa pombe kwa fujo kweli kweli, huku akiwa anavuta sigara zake kwa mkupuo. Alikuwa anafurahia kwamba mchezo wake inawezekana wanaenda kufanikiwa. Saa 2:30 Higino alikuwa nje ya banda lake tu mbele ya moto wa wastani ambao juu yake ulikuwa umetandwa na nyama pamoja na samaki. Tayari alikuwa ameshapika mihogo pamoja na samaki wa kuchemsha. Alikuwa anamsubiria mgeni wake huko mara kwa mara alikuwa anatazama kunako njia ambako alikuwa anawaza inawezekana kaona gari lilikuwa linakuja kama ambavyo alikuwa ameona jana. Mida hiyo hiyo pia ndiyo mida ambayo aliona mwanga wa gari ukija kutoka mbali sana. Mapigo ya moyo yalianza kuongezeka zaidi kwa Higino. Sijui atakuwa ni yeye, alikuwa anajiuliza pale Higino aliyekuwa amevalia bukta bila shati, na huku alikuwa anatazama upande ambao mwanga wa gari ile ulikuwa unatokea. Kila mwanga wa gari ulipokuwa unapotelea bondeni na kuibuka tena ukiashiria kwamba ulikuwa unasogea kuja upande wake, ndipo Higino alipokuwa anaanza kusikia sauti ya ngurumo ya gari zaidi, na hatimaye lilikuja kusimama nje ya banda lake, na ilikuwa ni pale pale ambapo jana lilikuwa limesimama. Naye akasimama na kisha kulisogelea, na kuanza kushuka. Alikuwa ni Leila. Mambo vipi Shem? Alisalimia vile Leila kwa sauti ya uchangamfu kidogo. Safi tu, mambo vipi? Aliitikia vile Higino akiwa anazidi kusogelea kwenye gari. Safi tu Shem, lakini kesho muamshe mapema Soraya. Nitakuja saa 1:15 kesho, tunahitajika kuwahi sana ofisini. Alizungumza vile Leila huku akiwa anafungua mlango wa nyuma wa gari wa upande wa kushoto Na wakati ule ule pia akasikia mlango wa upande wa pili ulikuwa unafunguliwa. Nana amesema mimi siwezi kuamka mwenyewe mapema, alizungumza vile Soraya kwa sauti ya masiara hivi huku akiwa anaibuka upande wa nyuma wa gari ile. Higino alimtazama mrembo wake na macho yalikutana. Soraya alitazama chini huku akiwa anachekacheka tu kwa aibu. Sawa, lakini jua mimi niko hapa mapema tu, alizungumza vile Leila ambaye sasa alikuwa anashusha vitu na kumkabidhi Higino na vingine alikuwa anapokea Soraya. Dakika 5 baadaye tayari Leila alikuwa ameshamaliza kutoa kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kutoka kwenye gari, na kisha aliondoka zake akiwa anasisitiza kwamba kesho atawahi kuja kumchukua Soraya. Aliwaacha kina Soraya wamesimama tu pale pale, walikuwa wanasindikiza tu lile gari kwa macho mpaka lilipotoweka machoni mwao, na kisha lilizibwa na miti iliyotanda katika eneo lote la pembeni ya barabara ambayo hii ilikuwa inakatiza ndani ya msitu wa milima ya Matogoro. Na kisha mara baada ya hapo aliongoza na kimya kimya kuelekea kwenye kibanda kile ambapo ulikuwepo moto, na huku kila mmoja akiwa na namna ya kuanza kufanya kile ambacho alikuwa ameelekezwa na mwalimu wake. Higino aliingia ndani akiwa na wazo la kupeleka vitu ambavyo alikuwa ameshika mkononi kisha arudie vingine ambavyo alikuwa amevibeba Soraya. Lakini ile tu anaingia ndani akastuka mwanga mkali wa tochi ukiwa nyuma yake. Ile tu anageuka nyuma akamwona Soraya akiwa ameshika ile tochi kubwa sana ya kuchaji ambayo kiukweli alikuwa ametoka nayo nyumbani kwao akiwa ameificha mkobani. Hakutaka kabisa wazazi wake wajue kwamba alikuwa amebeba tochi ile iliyokuwa na mwanga mkali, kwa sababu wangemuuliza maswali na kuingiwa na mashaka. Kumbe umebeba na tochi? Aliuliza vile Higino huku akiwa anatabasamu na kuweka vile vitu mezani. Ndio, nimekuletea wewe, usikae kwenye giza kila siku, alizungumza vile Soraya huku akiwa anacheka cheka kikike tu, na kwa alikuwa anasogelea pale mezani na kuweka ile tochi, na kisha aliweka na vitu vingine ambavyo alikuwa amebeba ikiwa ni pamoja na ile box la keki. Asante sana, alishukuru vile Higino huku akiwa anainua ile tochi na kuwa kama alikuwa anaikagua hivi. Nimekuletea pamoja na hii keki hapa, alizungumza vile Soraya huku akiwa anaonyesha box juu ya meza. Oh, keki? Si ndio zile tamtamu eh? Aliuliza vile Higino kwa sauti ya furaha kweli kweli. Ndio, kwani wewe upende vitu vitamu vitamu? Aliuliza vile Soraya kwa sauti nzuri iliyojaa utani na masiara, na alikuwa anaendelea tu kucheka cheka mwenyewe huku akiwa anaondoa kilemba kichwani mwake, maana nikabu yake ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ameivulia kwenye gari tayari. Napenda na tena leo nitafaidi sana, alizungumza vile Higino kwa sauti ile ile ya upole iliyokuwa na kila dalili ya furaha, na kwa alikuwa anachukua ndoo na kisha kutoka nayo nje akimwacha Soraya aliyekuwa na dalili zote za kuvua nguo. Wazee sita pamoja na mwanamama mmoja walikuwa wamesharudi nyumbani kwa mzee Komba tayari, na sasa walikuwa wanaendelea tu kunywa pombe taratibu, lakini bila mbwembwe zao kama zile ambazo walikuwa nazo mwanzo. Safari hii ilikuwa ni kwa unyonge mkubwa sana. Nadhani kila mmoja alikuwa anajiuliza kilichokuwa kimetokea. Hebu kwanza nitembeze dumu la kwanza, alizungumza vile Ngongi akiwa anamweleza Bwana Ngonyani ambaye alimkabidhi dumu la yani sado ambalo hili lilikuwa limejaa ulanzi na kulipeleka mdomoni, ambapo akisema kwamba alikuwa ni mtu mwenye kiu kali sana ya maji, maana aligugumia mafunda kadhaa tena kwa nguvu kweli kweli, na kisha alishusha chini na sado hilo likadakwa na mzee Nyoni pale pale ambaye pia alilipeleka mdomoni na kisha kuendelea kugugumia ulanzi. Na Ngogi alikuwa ameinamisha kichwa chake chini akiwa anatafakari jambo kabla hajainua kichwa na kuzungumza. Jamani, yaani mpaka sasa mnajua mimi sijaelewa kabisa kilichotokea. Hapo kila mmoja alianza kufunguka ya kwake tu ya moyoni. Ni kweli bwana, unajua hata mimi nimeshangaa sana. Inawezekana vipi mtu ameunguliwa duka lake jana tu, leo ameshaanza ujenzi, na tena ujenzi wa nguvu kabisa? Aliuliza pale Ngonyani kwa sauti ya kutilia mashaka hivi. Hakuna lolote bwana, zitakuwa ni pesa zetu tu ambazo zinapotea kimaajabu ajabu, alizungumza vile Njogopa kwa sauti kubwa na ya uhakika kweli kweli. Hapo umesema bwana Njogopa. Unajua wanashangaa sana mimi ninavyopoteza pesa kule karabuni kule. Unakuta naenda na 1000 halafu naamka asubuhi unakuta hata 50 mbovu hauna, alizungumza vile Nyoni ambaye alikuwa ameshamaliza kugida ulanzi tayari. Umeona eh? Unadhani zile pesa zinaendaga wapi? Ndio hizo watu wanajengea maduka hizo, alizungumza vile mzee Njogopa. Na hapo hapo mzee Komba ni kama alizinduka hivi. Wala msio na wasiwasi kabisa ndugu zangu, lazima safari hii ataumbuka tu, maana kuna mtego nitamtegea mpaka tutamkamata tu, alizungumza vile mzee Komba ambaye alikuwa anamsubiria kwa hamu sana binti yake Hilda ambaye alikuwa amemtuma asubuhi kwa mganga Mabudi bila kujua mzee huyu ameshabadilika na kuwa na tabia za ajabu ambazo zimempotezea wateja wake wengi aliokuwa amejizolea miaka iliyopita. Wazee hawa Waliendelea tu kunywa pombe kama kawaida, na huko sasa walikuwa wanajadili na kumsimanga sana mzee Frank wakiwa na mtumo kwamba mzee huyu alikuwa ni mshirikina. Taaribu alikuwa chumbani kwake tu, alikuwa anavuta bangi yake kama kawaida, na huko alikuwa amechoma udi ambao mara zote huwa unafifisha harufu ya bangi. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kula. Alikuwa ameshatingwa na mawazo makali sana mara baada ya kubaini kwamba Soraya alikuwa anamfahamu vizuri kabisa babake na Higino, yani mzee Frank. Kwa hivyo Soraya pamoja na mzee Frank wanafahamiana kitambo. Sasa bwana Soraya anajifanya kwamba mjui Higino? Alikuwa anajiuliza vile Taaribu ambaye alikumbuka kauli ya mjomba wake miaka mingi iliyopita. Nikimwona huyu kijana naweza kumwozesha Soraya, lakini nitamjengea nyumba na nitamnunulia gari la kutembelea. Hapo Taaribu alianza kujihisi kijiwivu kikimjia hivi. Ama tayari Soraya pamoja na yule kijana watakuwa wanagongana nini? Ndio maana hata leo ametoka usiku, alafu anasikizia kwamba naenda kwa kina Leila. Alikuwa anawaza vile Taaribu huku bado alikuwa anaendelea tu kuvuta bangi yake. Alafu ankuwa naye bwana ni mjinga tu huyo. Anauliza eti anamsaidiaje hata ajui kwamba mwenzi anamsaidia baba wa basha yake. Safari Taaribu hakuwaza kimoyomoyo. Alikuwa amezungumza kwa sauti kabisa. Yaani huyu dogo anasema kwamba ameshatangaza vita ya tatu ya dunia na mimi lazima nihakikisha nampoteza kabisa huyu fala. Alikuwa anajisemea vile Taaribu akiwa anaendelea tu kujivutia bangi yake. Sio nimfuatilie huku anakoenda kulala alafu ni wachume moto wafe wote wawili. Maana lazima tu anajua anaenda kulala kwa huyo fala huyo. Alikuwa anawaza vile Taaribu na kuendelea tu kupanga mipango yake ambayo alikuwa anahitaji safari hii ikamilike kwa 100%. Hilda ambaye ni binti yake na Komba mida hii ndio alikuwa anamalizia vichaka vya mashamba ya mahindi vilivyokuwa vinaashiria kwamba alikuwa anaingia kijijini. Alikuwa anatokea upande wa kusini mwa Mohila Sekondari, yani kule Linjumbu kwa mzee Mabudi. Hilda aliyekuwa anatembea kwa shida sana huku akiwa ameweka miguu yake pande, alikuwa anasikia maumivu makali sana yaliyokuwa yanamchochota uvunguni mwake. Ilikuwa ni kwenye kitumbua na kule jirani kwa bibi kule. Hakika maumivu aliyokuwa anayasikia muda huu Hilda yalikuwa yana mfano kabisa, labda pengine ilikuwa na mfano wa kidonda kilichowekewa pilipili. Hilda alitembea taratibu barabarani kwa akiwa anajitahidi sana sionekane na watu, maana alipokuwa anaona mtu anakuja mbele yake ama anakuja kutoka nyuma yake, alikuwa anangoja mtu yule apite ndipo yeye aendelee tu na safari. Na kwa katika moyo wake alikuwa anaumia kwa tukio ambalo lilikuwa limetokea siku ile, na sio kwamba alikuwa anaumia kwa kile kitendo ambacho alikuwa amefanyiwa, kwamba hata mama yake alikuwa amefanyiwa vile vile. Yani hakuumia kabisa kwa kutembea na mwanaume mmoja pamoja na mama yake mzazi, lakini alikuwa anaumia kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata, hasa akikumbuka kwamba hata sifa ambazo baba yake huwa anazimwaga kwa mzee Mabudi hazikuwa za kwake kabisa, kwa sababu Taaribu ndio alikuwa ameenda kuchoma duka la babake na Higino, na sio kwamba kule Luhila alikuja kumfuata yeye, lakini alikuja kwa ajili ya kuchoma nyumba ambayo huwa analala Higino. Na isitoshe yule mganga alimweleza kwamba alikuwa anahitaji kuwa na kijana Higino, na wala hakumtajia Taaribu. Kwa jinsi Hilda alivyokuwa amebaini ni kwamba mzee Mabudi alikuwa anawachezea tu mchezo wa utapeli, na Hilda alikuja kulithibitisha hilo wakati akiwa anakatiza eneo la nyumba ya mzee Frenki, na akaona jengo jipya kabisa la vyumba viwili vya duka, na aliona jengo jipya kabisa la vyumba viwili vya duka likiwa limeshaanza kujengwa. Hapo Hilda alikuwa anatamani kulia kabisa. Balaa zaidi likawa ni pale ambapo Hilda alipokuwa amefika nyumbani kwao, aliwakuta watu kibao walikuwa na kunywa ulanzi. Hakuwa na namna, ikamlazimu tu kukatiza mbele yao mpaka kuingia ndani. Hakujali kabisa jinsi walivyokuwa wanamtazama kwa mshangao, wakiwa wanastaajabishwa na mwendo wake. Alikuwa anatembea kama kijana wa Kimakonde ama Kimwera aliyekuwa ametahiriwa bila ganzi. Na ile tu kuingia ndani, mama yake ambaye alikuwa ameshahisi kilichomtokea binti yake alimfuata kule kule ndani, huku mzee Komba pamoja na wenzake pia walikuwa wanashangazwa sana na tukio hilo ambalo siku tatu zilizopita walikuwa wameliona kwa mama mtu, yani mke wa mzee Komba, na leo wanaliona tena kwa binti yake Hilda. Mzee Komba alianza kulitilia shaka jambo hilo, ambaye aliinuka na kisha alianza kumfuata mke wake ndani kule ambako alikuwa ameelekea. Mzee Komba akiwa anatembea kwa tahadhari aliingia ndani mwake ambamo mlitawaliwa na giza, kwa sababu bado hawakuwa wameweka umeme. Mara akamsikia mke wake alikuwa anauliza kwa sauti ya tahadhari na mshangao, "We Hilda, vipi, mbona unatembea hivyo?" Aliuliza vile mamake na Hilda japo kwa sauti ya chini. "Na mimi amenifanya mama," alijibu vile Hilda kwa sauti ya chini. "Jamani, jamani, jamani, yani na wamekufanya?" Aliuliza vile mamake na Hilda kwa sauti ya mshangao na masikitiko kweli kweli. "Ndiyo mama, na tena ameniharibu kote kote kabisa," alizungumza vile Hilda kwa sauti ya uchovu.
japo haikuwa anaonyesha kabisa masikitiko wala majuto yoyote yale. Jamani, mzee Mabudi, kwani hajui kabisa kwamba wewe ni binti yangu jamani, mpaka anakufanyia hivi? Alilalamika vile mama yake na Hilda, huku mzee Komba alikuwa anasikiliza maongezi yao kama kawaida, ambayo ni wazi kabisa alianza kumfanya aanze kuhisi kizunguzungu. Higino akiwa nje badala yake alikuwa amekaa juu ya ndoo tu pembeni ya moto. Alikuwa anapisha kile kigoda ambacho alikuwa amekiweka mita kama 4 hivi pembeni yake kwa ajili ya mgeni wake ambaye alikuwa ndani tu anaendelea tu na kupembua nguo zake. Da. Hata sijui nitaanzaje kumshikashika yani. Alikuwa anawaza vile Higino kwa akiwa anakumbuka kile ambacho alikuwa ameelezwa na babake mdogo Bwana Alex. Eti nimshike? Higino alikatiza mawazo yake mara baada ya kumwona Soraya alikuwa anakuja kutoka kule kibandani. Alikuwa amevalia kigauni chepesi ambacho kilikuwa kinataka kufanana kabisa na kile cha jana, tofauti na kwamba kigauni hiki cha leo kilikuwa ni kifupi zaidi, kilikuwa kimeishia mapajani tu na kufanya mapaja yake meupe kuonekana vizuri. Alafu hata lile eneo la shingoni lilikuwa na kora iliyokuwa na umbo la V na kuacha sehemu fulani ya kifua wazi ambayo ilikuwa inampatia shida kidogo na kumfanya awe anashikilia sehemu hiyo kwa kuikusanya kuficha maziwa yake mazuri ambayo hayakuwa ndani ya sedilia kwa muda huo. Yalikuwa yanaonekana vyema kabisa akitengeneza umbo juu ya kijigauni chake chepesi. Hakika Soraya mwenyewe alikuwa katika wakati mgumu. Alikuwa hajazoea kabisa kukaa vile mbele ya mwanaume, lakini ilimlazimu tu kwa ajili ya kufuata maelekezo ya mwalimu wake Leila. Higino alimtazama Soraya akiwa anafuata kigoda na kisha kukiinua na kukisogeza karibu kabisa na alipokuwa amekaa yeye, na kisha alikalia huku akiwa anachekacheka tu kwa aibu mwenyewe. Higino kwa macho yake ya kuibia alikuwa anatazama mapaja mazuri ya Soraya ambayo haya yalikuwa yanazidi kuonekana wazi mara baada ya msichana huyu mrembo kukaa kwenye kigoda na kusababisha kile kigauni kupanda juu kidogo. Higino hakujua kabisa kwamba Soraya pia alikuwa anamfuatilia na yeye kwamba alikuwa anamtazama. Ukweli Higino alianza kujihisi hali tofauti sehemu zake za siri, maana hata dudu lilikuwa limeshaanza kusimama na kumfanya bane miguu yake kwa kuinua isionekane jinsi ilivyokuwa imetuna. Higino, nimesahau keki ndani. Kaileta basi nikukatie kusudi ule, alizungumza vile Soraya kwa akiwa anachekacheka kidogo. Na umenikumbusha, nimekuandalia mihogo ya kuchemsha na supu ya samaki, alizungumza vile Higino kwa akiwa anamtazama Soraya usoni. Oh, napenda sana mihogo pamoja na samaki, alizungumza vile Soraya kwa sauti yake tamu iliyokuwa imechangamka. Na hapo bila kujiuliza Higino akainuka moja kwa moja kwa ajili ya kuelekea ndani ambako huko kulikuwa na mwanga wa kutosha leo. Soraya aliweza kuona vizuri jinsi sehemu za siri za Higino zilivyokuwa zimesimama na kuinua bukta ambayo alikuwa ameivaa. Soraya alitazama pembeni kwa akiwa anacheka kwa aibu tu. Hapo ndipo Higino alipotazama sehemu zake za mbele ya bukta na kuona jinsi zilivyokuwa zimetuna. Haraka sana Higino aligeuka upande wa mlango wa banda na kisha kuelekea ndani. Akamwacha Soraya akiwa anaendelea kucheka cheka mwenyewe tu. Higino alipofika ndani akajitazama sehemu za mbele za bukta yake akaona jinsi ilivyokuwa imetuna. Jamani, sasa hii si aibu kabisa hii. Alikuwa anawaza pale Higino huku akiwa anatazama kama anaweza kuiona boksa yake ambayo alikuwa ameivua wakati anaenda kuoga, lakini akakumbuka kwamba babake mdogo Alexi alimueleza kwamba anatakiwa kubakiwa na nguo moja tu, kama ni boksa ama ni bukta, lakini iwe moja tu. Japo babake mdogo huyu alikuwa anamaanisha kwamba vae vile akiwa chumbani tena kitandani na sio nje kama walivyokuwa sasa. Higino, fungua kwenye mkoba wangu kuna boksi la simu, naomba uje nalo, alisikika vile Soraya kutoka nje akiwa anazungumza vile. Na hapo Higino aliachana na mambo ya boksi na kisha kuisogelea meza ambayo ilikuwa na mkoba na boksi la keki. Cha kwanza alifungua begi la Soraya, alichokutana nacho kilimfanya atumbue macho, na sio kwa ajili ya pesa nyingi ambazo alikuwa amezikuta ndani ya begi hilo ama boksi jipya la simu ambalo lilikuwa chini ya nguo fulani, ndivyo ambavyo vilimfanya atumbue macho. Hapana, ilikuwa ni chupi nyeupe aina ya bikini ambayo alikuwa ameitoa na kuitazama vizuri. Au basi hiyo simu iache tu, alisikika vile Soraya akiwa anazungumza vile. Sawa, alijibu vile Higino kwa akiwa anairudisha kwenye begi tena, lakini tayari mambo yalikuwa yameshaharibika, maana kuiona tu ile nguo ya ndani dudu ilikuwa imeshainuka tena kwa fujo kweli kweli kuliko hata mwanzo, na alikuwa ameshindwa kabisa kuizuia. Hata alipotoka na boksi la keki pia, huku mkono mwingine alikuwa ameshikilia ndoo, ikawa ni fahari ya macho kwa Soraya ambaye alikuwa anaitazama hali ya Higino kwa macho ya kuibia tu, huku akiwa anajichekesha mwenyewe tu. Higino hakuzubaa kabisa pale nje. Aliweka haraka ndoo chini akiwa anageuza na kisha kuweka ile keki juu yake, na kisha akarudi ndani haraka kuchukua supu ya samaki pamoja na mihogo ambavyo hivi Alikuwa amesema kwamba alikuwa amemwandalia Soraya. Mama Hilda pamoja na mwanae Hilda wakiwa chumbani kwa Hilda walikuwa wanaendelea tu kuzungumza bila kujua kwamba mzee Komba alikuwa anasikia kila kitu alichokuwa anaongea. Kwa nawe pia alikupatia ile dawa tamtamu ile, alafu kaanza kupata hamu ya kufanywa? Aliuliza vile mamake na Hilda ambaye alikuwa ameelewa ulanzi muda ule. Ndiyo, alinipatia na mimi. Kumbe hata wewe pia alikupatia ile dawa? Aliuliza vile Hilda kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Sasa je, na mimi alinipatia hiyo hiyo, nikajikuta nilikuwa naeneka mimi mwenyewe. Akanifanya we tani yake. Mwenzie bado naendelea kujisikia nyege tu. Akanifanya we mpaka kukawaka moto sasa. Alafu cha ajabu sasa bado nikaendelea kujisikia nyege. Cha kushangaza choki hata kusimamisha ule mzee. Alizungumza vile mama Hilda kwa kujiachia kabisa, akijua kwamba wako wawili tu. Hata mimi amenifanya hivyo hivyo. Nilipoona kwamba naumia nikamwambia kwamba mie huku, na kwa akanifanya mpaka kukaanza kuuma vile vile. Alizungumza vile Hilda huku akiwa anaonyesha kwenye makalio, na wakati ule ule wakasikia sauti. Yaani mama Hilda, kumbe kule kwa mabodi mnaenda kufanya umalaya badala ya ilikuwa ni sauti ya mzee Komba ambayo mwishoni ilikwama kuendelea kuzungumza. Ilikuwa na mara baada ya kina mama Hilda kugeuka kumtazama, japo hawakuweza kumuona vizuri, lakini waliweza kuona akiwa anajishika kifuani na kuanza kuyumbayumba kabla hajaanguka kwa nguvu. Hapo mama Hilda pamoja na Hilda hawakujua kabisa kwamba tayari tatizo lilikuwa limeshawakuta. Mama Hilda pamoja na Hilda walianza kupiga kelele kwa nguvu mara baada ya kumwona mzee Komba alikuwa anayumbayumba na kuanguka. Jamani baba, baba jamani, alikuwa anapiga kelele vile Hilda. Mama we, jamani mume wangu jamani. Walikuwa na ukelele wa mamake na Hilda ambaye alikuwa anasogea pale ambapo alikuwa ameanguka mume wake. Hilda alishindwa kabisa hata kuinuka pale kitandani kutokana na maumivu aliyokuwa anayesikia kutoka kwenye kitumbua chake. Sauti ile iliwafikia vizuri akina Ngonyani ambao hawa walikuwa wanaendelea tu kunywa pombe nje ya nyumba ya mzee Komba, nao walikimbilia ndani kutazama ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea ndani ya nyumba ile, ambako alimkuta mzee Komba bado yuko chini tu ajitambui, yani alikuwa amepoteza fahamu kabisa. Kwa hivyo alimbeba na kumtoa nje, alafu akamlaza chini mbele ya uwanja wa nyumba yake, na kisha walianza kufanya jitihada za kumzindua mzee Komba, lakini licha kufanya kwa dakika 10 nzima, lakini bado hawakufanikiwa. Kwa hivyo walipata wazo pale pale kwamba waende dispensari. Katika hali ya ulevi waliokuwa nayo na bila kujua kwamba kilichomkuta mwenzao kilikuwa ni kitu gani, wakina mzee Ngogi walimbeba mwenzao mzega mzega mpaka Songea Boys Dispensary, ambako huko walipokelewa na muuguzi mmoja tu wa kike aliyekuwa zamu usiku ule. Alikuwa ni mmoja kati ya wauguzi wawili pekee yao ambao walikuwepo pale Lohila. Walikuwa wanasaidiana na daktari mmoja wa kiume tu. Yule nesi wa kike alipokea mgonjwa na kuanza kumpatia huduma ya kwanza, lakini licha kugundua kwamba mzee Komba alikuwa mzima kabisa, kwa maana mapigo yake ya moyo yalikuwa yanapiga kwa mbali, lakini hakuweza kabisa kumrejesha fahamu zake. Jamani, hapa hakuna namna, inabidi mgonjwa apeleke hospitali ya mkoa tu, alishauri vile ule nesi. Sasa hapo swala likaja kwamba ni usafiri gani utawafikisha kule mjini ambako kulikuwa na kilomita zaidi ya 9. Dispensary haikuwa na gari. Kwa kuwasaidia naweza kuombea gari la shule, lakini lazima watasema kwamba mlipia mafuta, alizungumza vile muuguzi wa kike. Sawa, haina shida kabisa, waambie walete gari tu, alizungumza vile mzee Ngogi kwa sauti ya kilevi hivi. Sawa basi, andaeni pesa ya mafuta, mimi niwapigie simu hapa, alizungumza vile yule nesi huku akiwa anaingia ndani kuchukua simu yake, kisha akapiga simu kwa uongozi wa shule kuomba gari. Nesi alikubaliwa, akaambiwa kwamba dereva anajulishwa na atakuja muda mfupi ujao. Naye akatoka nje kwenda kuwajulisha wale watu wenye mgonjwa kwamba gari lilikuwa linakuja, lakini huwezi kabisa kuamini. Mara baada ya kufika nje alimkuta mke wa mzee Komba peke yake tu. Wale wazee wengine wako wapi? Maana dereva anasema kwamba anakuja sasa hivi na gari, aliuliza vile nesi. Kwa wameshaondoka tayari, alijibu vile mama yake na Hilda kwa sauti iliyojaa unyonge ndani yake. Napo nesi akabaini jambo. Kwa hivyo wamekimbia au? Aliuliza vile nesi kwa mshangao kweli kweli. Ndio, wameondoka hata bila kuniaga, alizungumza vile mama Hilda kwa sauti ile ile ya kinyonge hivi. Sasa tunafanyaje mama? Amona pesa ya mafuta wewe hapo? Maana bila kuwa na 5,000 ya mafuta mgonjwa tutampoteza hapa hapa, alizungumza vile nesi kwa msisitizo kweli kweli. Oh jamani, tafanya nini mimi? Mume wangu ndo anakufa huko namuona hivi hivi, alizungumza vile mama Hilda huku akiwa anaanza kuangua kilio pale pale. Kulia haiwezi kabisa kusaidia mama yangu. Hebu tufikirie mtu ambaye anaweza kutoa nzima hiyo pesa shilingi 5,000 kwa ajili ya mafuta, Alizungumza vile yule nesi, na hapo mama Hilda aliacha kulia na kuanza kushirikiana na yule nesi kutafuta mtu ambaye ataweza kuwazima angalau pesa kununulia mafuta ya gari ili wamuaishe mzee Komba katika hospitali ya mkoa. Lakini kila waliokuwa nampata alikuwa anasema kwamba pesa hana. Kila ambako alikuwa anaenda ilikuwa ni vile vile tu. Walizunguka kwa marafiki karibia wote wa mzee Komba, lakini hakuna hata mmoja aliyekubali kutoa pesa hiyo kumsaidia mzee Komba ambaye bado alikuwa amepoteza fahamu tu. Na hata mwisho wa siku nesi alimkumbuka mzee Frank, mtu ambaye alikuwa anafahamiana naye, ambaye hata yeye mara kwa mara huwa anakopa kwenye duka lake vitu kama vile sukari, mchele, ikitokea ameishiwa pesa ama pesa ya mshahara ilikuwa haijatoka. Akakumbuka kwamba anaweza kwenda kusaidiwa na mzee huyo. Nadhani ngoja kwanza nikamjaribu mzee Frank, japo ameunguliwa na duka lake, lakini kama anayo anaweza kutusaidia. Alizungumza vile nesi huku akiwa anaanza kubofya simu yake kutafuta namba ya mzee Frank ambaye aliona pengine mzee huyo ndio mtu pekee ambaye anaweza kuwazima pesa ya kumpeleka mzee Komba hospitali. Mzee Frank sidhani kabisa kama anaweza kutusaidia, alizungumza vile mamake na Hilda kwa sauti ya mashaka, na kwa alikuwa anatazama pembeni kwa kubetua hivi midomo. Mimi nadhani anaweza kutusaidia mzee Frank, alisisitiza vile yule nesi wa kike huku akiwa anaendelea tu kutafuta namba ya simu ya mzee Frank. Sawa basi mjaribu, lakini sijui, alizungumza vile mama Hilda huku akiwa na uhakika kwamba lazima atakataliwa tu kutokana na mambo mengi wanayofanyia mzee Frank, na pengine hata lililotokea alikuwa anaamini kwamba inawezekana mzee Frank ndio chanzo, maana usingejipeleka tu kwa mabodi bila kuwaza kumloga mzee huyo. Wala usiwe na hofu kabisa mama, mzee Frank mimi namjua vizuri, hawezi kukunyima pesa katika jambo kama hili, alizungumza vile yule nesi huku akiwa anabofya simu yake na kumpigia mzee Frank. Je, mzee Frank alikubali kutoa pesa na kumpatia mama Hilda msafirishe mume wake mzee Komba kwenda hospitali? Ama nesi atakuwa alizungumza naye tu kwamba yeye ndo anaazima ile pesa bila kujua kwamba pesa ilikuwa inatumika kwa ajili ya matibabu ya mzee Frank, na kama aliambiwa wazi kabisa alikubali kutoa? Tukutane katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uani, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.